Mzee wa gusa achia, twende robo finali.
Eh bwana, leo hii tumeshuhudia Taifa Stars ikifanya mambo mazuri, sio leo tu, mechi mbili zilizopita zile za nyuma mpaka mechi ya tatu wamekuwa na kiwango bora sana. Wewe kama unaizungumzaje Taifa Stars?
Kwa ujumla Taifa Stars naizungumzia, mechi ya kwanza ilicheza vizuri, mechi ya pili pia imecheza vizuri. Hii ni kwa sababu Taifa Stars zamani unaona mashabiki walikuwa hawaji uwanjani, la sasa hivi kutokana na hamasa iliyopo mashabiki wanakuja uwanjani. Na pia Clement Mzize ameonyesha performance nzuri sana. Hii kwa kuisifia Taifa Stars lazima waanze kwa kusifia vilabu vyetu vitatu kwa maana ya Simba, Yanga na Azam kwa uwekezaji wanaoweka. Tunaona mwaka huu Simba kafika fainali kuna kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ile confidence ya wachezaji hakuna tofauti ya mashindano haya, tofauti yao ni jina tu. Hii ni chani, ile inaitwa ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho barani Afrika.
Eh bwana, Taifa Stars inafuzu kwenda robo finali na ikiwa na mchezo mmoja mkononi, ili unalizungumziaje?
Hii tunaizungumzia vizuri kwa maana hii tunatoa taswira kwa CAF kwamba Tanzania wajaamua kwa bahati mbaya, mashindano haya hayajaja hapa kwa bahati mbaya, kwa maana sisi tunataka taji libaki hapa hapa, kwa maana kombe itabaki hapa hapa.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.